Bwana Yesu asifiwe.
Ongea tu.
Mimi kwa majina naitwa
Kaa hapo kwanza, endelea kusema.
Mimi kwa majina naitwa Flora Busumabu.
Wana Busumabu mambo wewe magene Kisukuma nalitana wana Busumabu.
Nalita no mwana Busumabu.
Hapo tunanyoosha vizuri, maana pia nabaligwa uyatigwaga tukushomeleja.
Naleshukuru sana, naleshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Ninamshukuru sana. Alichonitendea sikutegemea, na amenitendea kweli, na roho yangu ina furaha kupita kiasi alivyonitendea. Nina jambo niseme, kuna mwenga wangu alijifungua hivi karibuni, wiki iliyopita.
Yule tuliyemkuta
Alijifungua kama leo usiku wa kuelekea saa 5 hivyo. Alipojifungua baadaye tukapigiwa simu kwamba mjomba wangu amefariki hapo Kasamwa, amegongwa na gari akawa amekufa hapo hapo. Sasa alikuwa amejifungua Mwenga hospitalini. Alipojifungua hapo tukalala usiku, tulipolala hapo usiku, asubuhi tukaagwa tukatoka. Tulipotoka tukawa na maandalizi ya kwenda huko msibani Kasamwa, na kweli tulienda. Tulipofika huko tukaweka kama siku 3, ya nne tukarudi. Tuliporudi tukawakuta wazima na mjukuu wangu mzima, mtoto wa kijana wangu mdogo wa kumfuata huyu kijana. Baadaye tukakaa hapo, Mwenga akasema, mama, kuna mama mmoja alikuja hapa, alikuja kuniomba kale ka kitovu. Akamuulizia kwamba wewe, huyu mtoto hajatoka kale kanani ka kitovu? Akasema bado. Nilikuwa nadhani kwamba kametoka. Na kweli ninamshukuru Mungu, hakufanikiwa yule mama aliyekuwa amezamiria, sijui alikuwa anataka aende akafanyeje. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Makofi kwa Yesu.